Kufuatia hatua ya mwenyekiti wa IEBC kujiondoa katika kamati ya pamoja ya idara na asasi tofauti za wadau wa uchaguzi, hii leo chama cha ODM kilichokuwa kinawakaribisha wafuasi wapya kutoka Mandera kimekariri kuwa IEBC haiwezi kufanya kazi bila wadau wanaosaidia kufanikisha shughuli ya uchaguzi.
Uchaguzi unafanywa kwa niaba yetu sisi kama Wakenya, na tukiwa tumeweka pamoja timu zote ambazo zitahakikisha kwamba uchaguzi huu utafanikisha ama utafanikishwa, sio kitu kizuri kusikia kwamba wao wanatoroka, wanataka wafanye mambo yao kwa kona peke yao. IEBC watahitaji hawa vitengo vya usalama, si ni kweli? IEBC wanahitaji hata hizi kampuni za mawasiliano ili kufanya nao kazi.
Chebukati aliondoa IEBC akidai kuwa kamati hiyo inachukua majukumu yasiyo yake, yakiwemo yale ya kamati ya haki na sheria bungeni. Kamati hiyo inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye hivi majuzi alikuwa akishinikizwa na chama cha UDA ajiondoe. Hata hivyo, alisema habanduki.
Independence of the judiciary is deep, is fundamental. It cannot be taken away simply because I have sat with other agencies of government, with the politicians. We are required by our constitution to collaborate and coordinate our affairs.
This has always happened. Okay? It has always happened. So I don't know why the DP says she should leave, because that's part of our job.
Lakini inadaiwa shinikizo hilo limemwathiri Chebukati.
We are not interested na vitisho vitisho. Chama gani ameandika barua, chama gani hajaandika barua, that is none of our business. What we want as ODM is free, fair, credible, verifiable election. Nataka kuambia Chebukati ya kwamba hatujasahau. Hatujasahau vile ulibungle election yetu 2017.
Kamati hiyo ilitarajiwa kukutana leo kuafiki bajeti ya idara tofauti zinazohusika na uchaguzi, huku ikidaiwa kuwa hatua ya Chebukati huenda ilichangia kuhairishwa kwa mkutano huo. Martin Opio, K24 TV.